Tukisalia maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, mtazamaji, kwa mara ya kwanza wenyeji wa mji wa Wajir wameona barabara ya lami. Ni taarifa yake Faisal Abdulrahman inayoangazia matunda ya serikali za ugatuzi.
Historia imeandikwa baada ya serikali ya kaunti ya Wajir kutangaza mradi wa ujenzi wa barabara ya kwanza kabisa kuwahi kutiwa lami katika eneo hilo. Mji wa Wajir ambao ndio makao makuu ya kaunti ya Wajir imekuwa bila lami tangu enzi za mkoloni, lakini sasa taswira ni tofauti na ya kuleta matumaini kwa wenyeji, kama anavyokiri mbunge wa Wajir Magharibi Abdikadir Ore.
Sasa sisi ndo tumekuwa Wakenya halisi. Na unajua lami ikija inakuja na mambo mengi, si ndio? Inakuja na biashara, inakuja na watalii, inakuja na education.
Viongozi wa counties za North Eastern, hakuna maendeleo kubwa yenye serikali ya juu inaweza kutufanyia ambaye itazidi kufanyiwa lami barabara ya kutoka Garissa mpaka Mandera.
Ujenzi wa barabara hii imekuwa afueni kwa wenyeji katika eneo hili ambayo furaha zao hazikufichika walipozungumza na KTN News.
Barabara ya Wajir by the way iko na mchanga mob, shimo mingi, lakini vile gava wameanzisha mambo ya lami amefanya poa.
Barabara hiyo ya kilomita 28 itagharimu serikali ya kaunti ya Wajir shilingi bilioni 1.2. Si wakazi wa Wajir tu wanaojivunia mradi huu, bali hata watetezi wa sheria za ugatuzi wanajivunia kuwa kaunti hii imekuwa mfano mwema kwa jinsi viongozi wake walivyosimamia pesa zao. Hii inajiri wakati Benki ya Dunia na ofisi za msimamizi wa bajeti nchini wameorodhesha kaunti hiyo kuwa ya kwanza kwa kutenga asilimia kubwa ya bajeti yake kwa mradi ya maendeleo.
Let the truth be said. Nimeona report za CRA wanasema best model katika mambo mingi ni Wajir County. Mimi nimeona report nyingi sana za ku assess devolution. Healthcare system wanasema Wajir is a good model.
Eneo nzima la kaskazini ya Kenya limekuwa likivuta mkia kimaendeleo. Wenyeji wa Garissa, Wajir na Mandera hawajawahi kufurahia miundo msingi bora. Hata hivyo basi, ujenzi wa barabara kama hizi unapoanza ni ishara ya mwamko mpya. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi anafurahia kuwa sehemu ya historia hiyo inaandikwa wakati wa utawala wake.
This 28-kilometer stretch of tarmac that we're doing as a county government is the first tarmac ever in the history of the existence of this county and this town. And this is in itself a testament that indeed devolution is working.
Haya ni matunda ya katiba mpya iliyopitishwa mwaka wa 2010, katiba inayosisitiza usambazaji wa rasilimali hadi mashinani kwa ajili ya usawa. Ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza katika kaunti hii ni moja tu wa mradi ambao wenyeji wameisubiri kwa miaka mingi. Mradi ambao gavana wa Wajir anasema kuwa umeletwa na ugatuzi. Faisal Abdurrahman, KTN News, katika kaunti ya Wajir.